It's a chat, in the chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in the chat, WanawakeLive Chat.
Mambo vipi? Karibu sana. Kama kawaida, hii ni Wanawake Live Chat ambayo nakuwa na marafiki zangu, wanafamilia wa Wanawake Live. Tunapiga story mbili tatu, tunakula, tunakunywa. Ehe, sasa leo mezani hapa mada yetu ambayo tunayo ni kuhusiana na hili swala la baadhi ya wanaume kucheat bila wasiwasi. Yaani swala la kuchiti kwa wanaume limekuwa ni fashion. Yeah, hicho ndio kiko mezani. Kwa nini inakuwa hivyo? Oh, tuna wanaume live hapa watatuambia kwa nini, lakini wanawake live nao watazungumza kwa upande wao. Maana imefika wakati mwanamke anasema mimi mume wangu achiti tu hata nisijue, kwa sababu imekuwa yani kawaida.
Kawaida.
Wanaona sawa waume zao hawaogopi, lakini wengine wanasema ni tabia tu ya wanaume, hiyo ni huruka ya mwanaume. Yaani anajifariji, anajua kabisa mwanaume wake ana cheat na hana cha kufanya.
Walivyoumbwa.
Kwa hiyo anasema hiyo ni huruka tu ya wanaume, ataenda atarudi. Jamani, kwa nini wanaume wametufikisha hapo? Yaani swala la kuchiti hawana uoga, eh? Yaani ni kama fashion. Yule ambaye hachiti labda anaonekana mshamba. Haya jamani.
Lakini kabla tujaanza, kwanza tuko wapi? Hebu tuambie watu tuko wapi.
Okay, yeah.
Tuko na mama mwenyewe, mama mwenye nyumba.
Tuko na Lemadamu hapa. Superwoman.
Yeah,
Hapa ni wapi?
G kubwa.
karibuni jamani, karibuni sana. Hapa ni Kinondoni, Tunisia Road. Hii joint inaitwa G-Spot Kitchen na mimi mwenyewe naitwa Glory.
Okay.
So G for
So
Kwa hiyo
glory.
G-Spot ile.
G-spot ni hii ni ipi?
Mimi nilikuwa nafikiri
Lakini mimi G-Spot nilichukulia kama ni G for Glory, Spot ni joint, ni kijiwe cha Glory, kwa sababu Glory ni mpishi, Glory ni mtu ambaye alikuwa na idea ya kupika na imesukumwa na watu ambao walikuwa wanakula chakula chake nyumbani, ofisini. Kwa hiyo akaamua kuingia kwenye ujasiriamali wa kupika, sio? Sasa nilivyochagua tu G-Spot ilikuja tu, ila sasa watu walivyokuwa wanaendelea wateja, kwa hiyo ule utamu wanaopata kwenye chakula watu wamefananisha na hiyo hiyo inayojulikana.
Ndio mimi nikataka kusema. Ndio mimi nikataka kusema.
Kwa hiyo jamani, ndio maana kule
Yaani si chakula ukila G-spot.
Jamani.
Yes, that's it.
G-spot.
Mbona umeishadadia sana?
Ikaja hivyo.
Tamu. Ni ule ule. Utamu kama
Hamna.
Mbona umeishadadia sana?
kule. Si ndio nasema
G-spot. Kwa hiyo whatever, vyakula vyote viko G-spot, au kuna vingine viko
Kwa hiyo hata vile vyakula bwana, wewe subiri. Wewe subiri. Utaniambia hii inashabihiana
Mimi navyovitaka vyenyewe vya G-spot. Kuna wewe wenyewe.
Kwa hiyo tusubiri tupate hiyo testi.
Kwa hiyo watu wenye matatizo ya G-spot nini ndio hapa.
Hapa utatuzi uko hapa. Jamaa, yani tena
Kwa kuna
Yaani
watanisamee.
matatizo yani.
wakitoka hapa wametatuliwa mambo yao yote.
Kuna watu wana matatizo ya G-spot.
Yes. Na hata hivyo in future nilikuwa nafikiria, kwa sababu sasa naona pia nitagombana na wake za watu. Kwa sababu nafikiria in future nitakuja nitaanza darasa la online kwa wale ambao watakuwa wanapenda kujifunza recipe zangu. Kwa hiyo wakina mama wale ambao jamani, asubuhi, mchana kwa Glory, usiku chakula kwa Glory, nitawasaidia kuwarudisha waume zenu.
Uko G-spot. Kwa kweli mfanye
Kwa ajili ya menu tu.
Yes.
Tulisema juzi, tulizungumzia hiyo mada juzi ya kwa kupika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo yani in short, kwa wale ambao wanashindwa kulocate G-spot, ziko hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, ziko hapa.
Tunisia nini?
Msiende kushoto kulia, wewe
Tunisia Road.
Kuwa serious, kuwa serious, please.
njoo Tunisia Road pembeni ya Besta Hospital.
Kuwa serious tafadhali.
Utamu wote uko hapa.
Kipindi kitaishia hapa.
Mimi tu nimebaki. Kwa najua.
Sasa imeisha.
Morning Glory na Evening Glory.
Sasa
Kwa hiyo pia
Alafu kuna Glory pale. Alafu anasema watu waje kuspoti hapa nani.
Imagine.
inawezekana pia wanawake kushindwa kuwapikia vizuri waume zao ndio inapelekea labda kucheat. Kwa nyinyi wanaume.
One of the hiyo ni no, me I'm telling you.
Aha.
Wacha nikwambie.
Haya, sasa acha Glory atuambie.
Wacha nikwambie. Yani wana yes.
Okay, sasa tumerudi kwenye mada.
Na mada yetu ni
Unajua
yani hapa ndio hivyo, chana.
kwamba wanaume hawaogopi kuchiti.
kabisa.
Imekuwaje?
Ni factors ziko nyingi, lakini bahati nzuri afadhali ni kweli.
Kwanza ni kweli, lakini wakati unapoendelea ni kweli, yani ujibu kama ni kweli afu endelea.
Alafu mimi siwezi sitamani kusema kama ni hawaogopi. Unajua uoga unakujaje? Unajua ukianza kitabia, kitabia kinajenga mazoea. Mwanzo ni ile tu kwamba mimi kama hivyo kwamba mke wangu yuko busy, hana muda wa kupika vizuri, kwa hiyo anajikuta kwamba labda anaenda kwa fulani, kwa Aisha.
Vizuri, ameanza taratibu taratibu, baadaye inakuwa tena hawezi, ameshakolea kama hivyo, au no turning back, hawezi tena kurudi. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida, lakini hata nafikiri kuna wanaume na wenyewe hapa watasema, mara nyingi hata ukiongea na wanaume anakwambia kitu fulani, bwana, yule demu wangu ni mkali, yani kama hivyo anajua kupika, yule ni ana heshima. Mimi mke wangu kabla sijamuoa alikuwa ananiheshimu, lakini baada ya kumuoa haniheshimu tena. Mpaka zipo nyingi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni vitabia vimeanza taratibu taratibu kwenye jamii, wanaume wameanza, baadaye imekuwa ni kawaida tena, hawaogopi wala hawafichi. Na saa nyingine mbaya zaidi, mpaka familia za mwanaume wanatambua side chick wa yule mtu. Sasa sijui watu waambie kwamba ni nini wanaume.
Hawa hapa wanaume wako hapa.
Lakini nyinyi mnatumtoe perspective zenu.
Yaani hizo guts mnazitoa wapi? Yaani hamuogopi.
Ama na nyinyi pia mtuambie.
Eh? Yaani imekuwa ni kawaida.
Hapana, mimi nafikiria ni mazoea na ile kuchangia kwa watu kukutana nao na wanakushauri vibaya, kwa sababu imekuwa kwamba tukikutana na wanaume mitaani huko, wanaume wenzetu, tunaanza kushauriana, vipi yule alikuwaje, vipi nini. Kwa hiyo ile inakufanya sasa wewe usiogope kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu mwanaume mwenzako anafanya.
Unaona fulani anafanya,
Influencers,
Yeah.
fulani anafanya.
yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa ile kuavoid inabidi tukae hapa ndio tudiscuss tuna avoid vipi hiyo vitu.
Mi
Na ni sorry, na labda niongeze kwa hapa aliposema.
Kwa hali ilivyo saa hizi, kama eti
Unajua, tunasema sisi kwenye makuzi, sisi watu wa zamani nikisema tumekuwa kwamba kuna watu kwenye jamii wamekuwa ni vioo.
Yeah.
Mimi siku hizi napata utata sana mtu akisema sijui fulani ni kioo cha jamii. Sisi zamani ilikuwa mtu akiwa kioo cha jamii ni kioo kweli. Hata kwenye ukoo atakuwepo, na kwenye nini, kwenye dini atakuwepo. Mtu akiitwa labda ni shehe, ni ustadhi, ni wale walikuwa wanaitwa ni vioo vya jamii.
Yeah.
Sasa basi inapokuwa tulikuwa tunaona kwamba wale watu hata ukisikia ameanguka ni kitu cha kushangaza, kwamba wale walikuwa wanatulivu kwenye hayo maadili ambayo tunaenda nayo, hiyo kucheat haikuwepo. Lakini sasa hivi tunaona hata wachungaji, unakuta mchungaji ana mke na ana cheat and it's normal.
thank you.
Mmenielewa eh?
Yeah.
Yaani mtu ambaye unamheshimu kwamba kwenye jamii huyu ndo anaweza. We imagine sasa hivi mtu wanafunga ndoa, lakini yule best man ambao zamani si best man ndo mtu unayemuogopa, yani ndo mtu wa mwisho unamkimbilia
unaenda kumlilia
Yes.
kwamba yani hili jambo limeshindikana, sasa hata unaenda kwa best man, lakini best man ndio anamjua side chick na kwenye simu yake ana namba ya side chick wako. Kwa hiyo si kitu tena cha kuogopa.
siku ya harusi.
Na siku ya harusi yule side chick yupo, hata
Yupo
Na sasa hivi kwenye
yupo honeymoon,
harusini.
yeah.
hata honeymoon atawekewa chumba kwenye hotel.
Ataenda. Yes.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Yaani sasa hivi it's normal.
So it's normal.
Ni kawaida kabisa.
Mi na mtazamo kidogo tofauti. Mi nafikiri sio kama nawalaumu, lakini nafikiri kwa wanaume kutokuogopa kucheat kunatokana na wanawake kutokufanya chochote kwenye swala la mwanaume anapocheat.
Yeah, kuridhika.
Nitakupa mfano.
Mimi leo nikaa naye nikakucheat.
Kufanya maamuzi.
Ehe, nikakucheat, ukanipunish. Nikisema kupunish lazima unipige, lakini nikapata consequence.
Mm. Mm.
Kucheat mara ya pili lazima ndibidi niwaze sana.
Mm.
Na the more na increase ile retaliation, yani ile consequence, yani ile matokeo ya mimi kucheat, wanaume wengine watakuwa kidogo wanafikiria. Kwa mfano, wewe tuna watoto, nikakucheat, ukaniacha.
Unadhani hiyo ni punishment?
Yeah, it's punishment. Kwa
Na sisi wakina mama wakati mwingine
Hiyo ni yani hiyo ni
sababu gani?
tunawafikiria watoto.
punishment ambayo yani ni umejifikiria wewe.
Yeah, lazima, yani ndio maana nasema lazima wanawake waanze kujifikiria.
Yani
Kwa sababu gani?
Yeye anazungumzia mwanamke.
Wanaume, mwanamke kivipi?
Eh.
Wanaume mimi kwa mimi ninavyofikiri, mwanaume kama kweli unampenda mwanamke, kwanza hutaki kucheat anyway. Kwa hiyo wanaocheat ni kwa sababu hawako serious, hawapendi wake zao vizuri. But tukizungumzia kama kucheat, then kama mtu anacheat kwa sababu hakuna consequence. Sasa hivi tuseme kuiba hakuna, hawezi kukamata, hawezi kupeleka. Watu wataiba sana.
Mm.
Lakini sasa hivi nashuhudia watu wanaiba kwa kujipanga sana, yani wanafikiria. Kwa hiyo tatizo ni kwamba kwenye ndoa sasa hivi wanaume wengi wanacheat kwa sababu hata mke wake akijua hafanyi lolote.
Hafanyi lolote, yeah.
Wa ndugu bado watamrudisha, watamwambia
Serious.
Kwa hiyo basi ina maana aliyefanya hichi kitu kiwe cha kawaida ni wanawake, sio
vumilia, jitahidi, sijui nini.
Yes, yes.
wanaume. Yeah?
Wanawake
Wanawake
Hata mimi
according
ndio wamefanya iwe ni cha
nakubali.
to, yes, yeah.
kawaida.
Kwa sababu yeah, ndio hiyo anaosema kwamba leo ukigundua mume wako ana cheat, anarudi kwamba umeshagundua, unaondoka, yani unachukua watoto unaondoka.
Yeah, kwa sababu hamfanyi chochote. Nyinyi hamfanyi chochote, mnakubali. Yeah. Nitavumilia.
Lazima kucheat, yani ukimsamehe atafikiria tena wakati wa kucheat.
Yeah. Unampa last warning, unaambia bwana this is it.
Yeah. Kwa sababu ataona familia, yani nikifanya hivyo nitaendelea kuharibu familia.
Umeona? Yeah. Kwa sababu kuna issue ya watoto, kuna issue ya kazi.
Lakini pia mimi nafikiri pia utandawazi umechangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Nikirudi kama alivyosema daktari hapa kwamba zamani tulikuwa tunaangalia watu fulani fulani kama vioo vya jamii.
Yeah.
Lakini zamani hizo ambazo nazizungumzia Glory ni kwamba pia utandawazi ulikuwa hamna. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba cheating ipo toka enzi za mababu zetu, kwa sababu tumeona yani babu yetu alikuwa na mtoto wa nje na sehemu nyingine na sehemu nyingine, sijui baba mkubwa sijui nani, lakini kwa wakati huo
Yes.
Haikuwa obvious.
tunasema kwamba yes, iliwa, yes, na ilikuwa
Ilikuwa bado local. Sasa hivi imeadvance.
Sophisticated.
yes, na ilikuwa hata mama akija kujua, yani ukoo utakuja utamkalisha chini, utaongea naye kwa utaratibu, kwa upole, itamfanya yule
Yeah.
Inasolviwa kimya kimya.
mama ataelewa, na pale labda baba anaweza akaomba msamaha, akaanguka chini, akapigwa faini, labda alete ng'ombe kadhaa, sijui na nini, mambo yakaisha pale na watu wakaendelea na maisha yao. Lakini sasa hivi utandawazi ndio umefanya sana watu waweze kugundua, kwa sababu hebu yani tuassume tu kwamba labda miaka 10 au 15 iliyopita nyuma kwamba tulikuwa tunamiliki simu ambazo sio smartphone. Ilikuwa ni simu za torch, mfano tulivyozoea kuziita, kwamba no password, no nini, no Instagram, no WhatsApp, no nini. Pia cheating ilikuwa ni kwa kiasi kidogo sana. Sio kwamba ilikuwa haipo, ilikuwepo, lakini mpaka kumkamata mtu ilikuwa ni kidogo, ilikuwa ni issue. Lakini sasa hivi kila mtu anakuambia mimi nimegundua mume wangu anacheza, umejuaje? Atakwambia simu nimekamata simu yake, watu wanachat kabisa WhatsApp. Nimegundua simu yake, sijui hivi hivi, nimekuta DM sijui 1 2 3. Kampigia simu, mara kamtumia picha. Sijui, yani lazima utandawazi utahusika kwa asilimia fulani. Sio kwamba
Kwa hiyo inawezekana hata huko zamani ulikuwepo,
Ilikuwepo. Of course ilikuwepo.
ulikuwepo.
yani ilikuwepo pia kwa extent hii,
Sema
Yes.
lakini watu walikuwa hawajui.
sasa hivi inajulikana zaidi.
Watu walikuwa ilikuwa ni mpaka mtu kujua, ilikuwa ni ngumu.
Lakini mimi hapo mada yetu inasema kwa nini sasa hivi wanaume
Lakini pia
Hawaogopi.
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 Zamani hata hivyo vitu vyote vilikuwepo ndio, na tulikuwa tunavijua vya baba mdogo na nani, ile walikuwa wanauoga.
Waoga.
Haikuwa kawaida.
Yes, haikuwa kawaida.
Mi sisemi uoga, labda nibadilishe hilo neno kusema uoga. Nafikiri kuna niseme heshima.
Yes.
Ya, sasa hivi hakuna heshima.
Pamoja na kwamba kucheat kwenyewe sio heshima, lakini at least kulikuwa kuna heshima fulani kwamba huyu ni mke wangu, wewe ni wewe
Mm. Yes.
Huwezi
tu.
Mm.
kuexpose
Ehe.
Yes.
girlfriend sio ni au mchepuko, huwezi kuexpose kwa nani, kwa jamii.
Lakini sasa hivi michepuko ndo hizo nyumba ndogo zenyewe nazo zinaingilia, zinaanza
Zina nguvu,
Na yes, tena
kuwasha moto.
zina
Na
anapiga simu kabisa.
power.
sasa na hiyo paa unajua unaitoa wapi? Unaitoa kwa wanaume.
Yeah.
Haitoi kwa wanawake. Wanaitoa kwa wanaume.
Yaani wanaume wenyewe ndio wanaowapa hizo nguvu.
Okay, hebu hapo nataka uiweke vizuri. Kwa nguvu ya mchepuko anaitoa kwa mwanaume.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Lakini hii kasi ya wanaume kutoka bila uoga au bila
Boga.
Ni wanawake.
heshima inatoka kwa wanawake.
Kwa wanawake, yeah. Sijui umenipata hapo.
Ah, okay.
Yaani kwamba hakuna consequence, kwamba mwanamke ana uwezo na swala hili linaenda linarudia hadi kwenye kiuchumi.
Yeah.
Nafikiri wanawake wengi wako trapped kwenye ndoa ambazo wanafikiri akitoka Itaenda wapi?
Mm.
Labda mambo hayaendi au
Mhm.
Lakini sio wote,
Yes.
mahusiano ambayo
kwamba ina depend mwanamke na mwanamke.
sawa, lakini nasema in general kwa sababu wengi ambao, ngoja nikupe mfano. Mimi leo nikawa nimewasema mke wangu, wewe una uwezo, unafanya kazi yako na hela.
Okay. Mhm.
Mimi nimekucheat, ukaja kaniambia, "I say Aaron, hii haiendi. Mimi sikubali hii." Una option zako.
Mhm.
Kwa nini uende ukaa kwenye hiyo nyumba kama mimi na sikutreat vizuri, yani sikupi heshima yako?
Mhm. Mm.
Utatoka kwa sababu you Yes.
And do you think that is solution?
Yes, 100%. Kwa sababu wanaume wengine watafikiria kama kwamba
Okay, na kama hiyo ni hulka yako wewe, ndo tabia yako, ukienda kwa mwingine tena anakuacha.
anakuacha. Yeah.
Umezaa huku watoto, unaenda kwa mwingine unaanzisha familia nyingine tena, ukishacheat anakuacha tena, unaenda kuanzisha familia nyingine sehemu nyingine.
Sasa ndo hapo tunarudi kwenye swala lenye original nini la mahusiano.
Mhm. Mhm. Mm.
Kabla hujaanzana na mtu lazima ujue story yake.
Mhm.
Umeona?
Baba utafeli.
Sio kufeli, yani na maana gani? Na maana gani hivi?
Mhm.
Yani kwa sababu unajua unapoanza mahusiano hauna guarantee in a way.
Mhm.
Hauna guarantee.
Na pretenders
Unaweza, yeah, ni wengi. Mimi naweza kusema leo niko divorced,
Yaani wengi sana.
Yeah.
niko divorced, nakuja kwako, wewe hujui tabia zangu, hujanijua.
Mm.
Lakini kama unaweza kumfahamu mtu kabla hujaingia kwenye commitment kubwa ya ndoa, lazima ufuatilie.
Mm.
Unafikiri ni muda gani unaweza ukatosha kumjua mtu?
Kusema hiyo ni swala gumu, unajua kwa sababu gani?
Mhm.
Mimi naweza nikawa na access yako wewe, nikapata information zako in one day.
Mhm.
Mm.
Lakini kuna mwingine hana
Yeah.
Itachukua muda.
access na watu wako,
Hana access.
Mhm.
ikamchukua muda.
Mhm.
Kwa hiyo issue sio time, issue ni kitu gani unachokijua. Huyo mtu mahusiano yake alikoje, tabia zake zikoje, ana tabia kama mwanamke, ana tabia gani kwa wanaume?
Mhm. Je. Mhm.
Ana treat vipi wanaume, kama ana watoto ilikuwaje kuwaje kwenye mambo yake. Lakini cha muhimu hapa na cha kusema ni hivi, mwanamke wewe hauna guarantee na mwanaume. Kwa hiyo cha kufanya lazima ujilinde wewe. Mwanaume ambaye behave yuko right kwako, anakuhuzunisha na kuumiza, unamwacha. Wanaume wako wengi, wanawake wako wengi. Kwa nini mmoja akusumbue?
Sasa mbona nyie wengi mnafanana tabia?
Sio
Ah,
Yaani kwa sababu hapa
sawa.
ndio mimi nimemuelewa sana na nakubaliana naye kwamba sisi wanawake ndio tunachangia.
yeah. Mm.
Kama kwa umoja wetu sisi kama wanawake tukiamua kwamba hatutaki cheating, hawata cheat kwa sababu anajua
Wanawake yes. Hawata cheat. Yes.
Vipi?
akikucheat unaachana naye.
Unaondoka, yeah.
Unaondoka.
Au kuna kitu utafanya
Hakuna mwanaume atakubali kuachwa kila siku.
Kwa sababu ila
kumuumiza.
Yeah.
Yeah.
mostly jamani, watu tuwe wa kweli, watu tumesha cheat na waume za watu.
Mm.
Hiyo anaosema ni sahihi kabisa. Yule mwanaume ambaye unachiti naye, sana mke wake.
Mm.
Siku umwambie achague wewe au mke wake. Obvious atakwambia mimi mke wangu siwezi kumwacha.
Niambie.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Means kwamba akipata punishment ya kuachwa na mke wake,
Ya kuachwa mke wake, yes,
Atajifunza,
atajuta,
atajuta, yes, na
atajuta.
atajuta kwamba mimi
hatorudia.
Ataanza
Yeah,
jamani, kwamba
kujifikiria.
hawezi tu kuwa
ndo
Yes.
okay.
tutarudi tena kwenye ile zamani ya wazee wetu kwamba atafanya kwa usiri.
Na at least na heshima hiyo.
Na heshima itakuja mbele.
Kinachoumiza au niseme sasa hivi kinacho ambacho watu yani sijui mimi si yupo kwenye ndoa lakini naona hicho kitu kwamba hakuna thamani ya mke tena.
Ehe.
Kwa maana kwamba hamna heshima.
Hamna heshima, hamna nini, ndoa ni ndoa tu yani.
Yaani huyu mtu atasema hivi, lakini mke wake ni yule. Tena saa nyingine watu watakwambia hivi, sisi tunajuaga mke wake ni fulani. Yaani yule side chick ndo
Mm.
Ndo anajulikana.
Ndo anajulikana.
anaapia.
Au hata ile response ya watu unapomtambulisha.
Yes.
Yes.
Yaani huyu mke wangu, okay. Yaani hamna attention ile kwamba huyu ndo shemeji yetu, huyu nani.
Yaani hakuna. Yaani mke tu ni mke tu kwamba yani
Ni mke.
Amewekwa kama kwa ajili tu ya
Ehe, kama
kama
kusafisha
traditional.
formality, kama
Yeah.
Kitu asilia ni tradition.
formality.
Kwamba ni mama wa nyumbani, ni
Umeona?
Eh.
anaangalia watoto hivyo.
Umeona?
Mm.
Lakini ile
Au ni mtu ambaye wewe unaishi naye kila siku na naye kitanda kimoja au mnashare naye kitanda.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ile nilivyosema, hayo ni mazoea,
Umeona? Ambaye
Yeah.
na mazoea siku zote ni mabaya sana.
Mm.
Kwa hiyo.
yanajenga tabia.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Mimi nafikiri kwamba mkiwa mnaheshimiana sana na mkeo toka day one mnaoana, ukamheshimu sana, hiyo vitu havitatokea.
Mm.
Na hiyo
Na hata kitatokea basi itatokea mara moja mara mbili, kwa sababu hiyo mnazungumzia mpaka sasa hivi tunazungumzia hapa, ina maana cheating ziko nyingi sana,
Mm. Yani too much.
Yeah.
Yani sasa hivi ni kawaida.
yani kwa hiyo hiyo uogopi tena.
na ndio maana
Hata
Unaona?
na ndio maana yes.
ukifunga, yani ukifunga macho haraka haraka.
Sasa at least tukipunguza zile.
Hata ukiangalia tu wewe una marafiki wangapi?
Yeah.
Funga macho tu haraka haraka. Kama wanawake zao, jiulize ni wangapi kati ya hao ambaye hana side chick ambaye mnamjua?
Na sio mmoja.
Na sio mmoja.
Eh,
Na sio side chick mmoja jamani. Yaani ana madem zake wanaita madem. Leo atakuja na huyu, kesho atakuja na huyu.
Na imekuwa ni kawaida ni kwamba hata ukweni, yani mtu ana mwanamke wa nje lakini hata ukweni anaenda, wanakaa, wanaweza wakala, wakapiki.
yes, yes. Hiyo mimi
Yeah,
Ukweni kivipi?
Yani kwamba hivi kwa mwanaume si nyumbani kwako, labda ana mama ana baba, labda ana ndugu
yani
Kunywa maji.
zake kule, na wanajua kabisa
Kunywa maji.
Kanywe maji.
kwamba mke wake ni huyu, lakini ni ana, yani ni kawaida kabisa anaweza kumchukua side chick akaenda naye kwa wakwe kule, kukapikwa chakula, wakala, wakanini, yani kabisa
yeah. Na akamtambulisha kama
Yaani kwa kifupi na yule side chick anatambulika na
Rafiki yake.
anatambulika ni kwamba huyu ni mwanamke wangu, yani huyu ni na wanamjua kabisa.
na mkewe wanamjua.
Yani hii unajua inakuwa ina two, ina flip mbili za coin.
Eh.
Yeah.
Kuna issue ya kwanza kwamba wanawake wenyewe lazima waseme kwamba mimi kwa kweli mwanaume mmoja lazima ukicheat mimi no.
Mm.
Nitakusamehe mara ya kwanza, mara ya pili no. Alafu kuna mwingine anasema mimi sitakusamehe.
Mm.
Lakini kuna coin ya pili ambayo inabidi tuizungumzie pia baadaye, na tutakuwa na topic kama hiyo.
Mm.
Ni je, ni sawa kwa wanawake kukubali kwamba mtu ana mke wake na nyinyi bado unaendelea kutoka naye kama vile nothing exists?
Yani
Mm.
Hiyo ni coin nyingine.
yes, ambao ni mbaya,
ambayo nayo sasa hivi ni kubwa
Kwa sababu hiyo nayo
Yeah,
sana.
ni kubwa lakini ni mbaya sana.
kabisa.
pia inachangia ili swala kwamba kusiwe na heshima kwa
Mm.
Yes.
mwanamke, au swala kusema kwamba wanaume hawaogopi.
Mm.
Yeah.
Au ndio hiyo kwamba wanawake wenyewe hampendani.
Umeona?
Kwa sababu
Umeona?
Ehe, na kuna hiyo pia.
wewe unajua ni mke nimeoa.
Yeah.
Wewe uko na mimi na
Yeah.
Au
unampigia mke wangu unamtukana au unamfanyia tashtiti tu zile.
Kingine. Unajua kitu kingine,
Ila hiyo pia wanaume wanachangia hiyo 100%.
wanawake wanapenda sana kukwaro na wanaume zao.
Mm.
Sasa ile ukizidisha sana ile, mwanamume anabadilika automatic.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatupa sababu hizo.
Kama alikuwa anakuheshimu sana, lakini kama una kila siku akifika una blame hiki, unasema hiki, mara hiki, mwanamume anabadilika.
yeah, nagging.
Kwa hiyo hiyo ina depend kwamba wanawake nao wanachangia
Lakini unajua kuna kitu kimoja.
Sasa mtu afanyeje?
kufanya wanaume nao waweze kucheat.
Kwa sababu umesema kwamba hapa lazima akikosea
Angalau yule mtu pale kwenye kamera. Sasa tutaonekana
Sasa kuna vitu vingine hata
tumpe nafasi hata ya kumsamehe. Ehe.
Kuna nzi kuna kamera, asije
pale kwenye
hajakosea, lakini kwa sababu wanawake
pale.
lens.
wameshazoea ile akija tu hajafanya kitu fulani,
Eh.
Yaani hajaona pa kutua.
haja nini nini, hata bila hata unaweza yes,
Hiyo ni mwanamke ambaye hajiamini.
Ametumwa nini?
yani kuna majority ya wanawake hao wapo ambao
Yeah, huyo ni mwanamke tu ambaye hajiamini. Eh.
Lakini
wanafanya wanaume zao wa
Mm.
mimi
cheat.
Mm.
Hiyo yeah.
nataka niseme kitu kimoja muhimu. Sorry kukata. Kwanza kuna zile coin nimezitaja. Kuna hiyo kwamba wanawake wengine wenyewe kukubali kutoka na mme wa mtu.
Mm. Mm.
Yeah.
Na je, kwa nini labda hawa wanawake pia wanakubali hivyo? Kuna swala ambalo ni kubwa sana ambalo nalo pia inabidi kuangalia. Kuna swala la uchumi.
Yaani mwanamke kumkubali mume wa mtu.
Ni uchumi.
Mm.
Kuna swala la uchumi.
Factors zipo nyingi.
Mm. Yes.
Lakini kubwa ni uchumi.
Factors, lakini kubwa ni uchumi.
Kubwa ni uchumi.
Yes. Kubwa ni
Yes,
Umeona?
uchumi.
Yeah.
Yes.
Na je, kwa nini mwanamke anakubali kutoka na mtu mwingine kwa sababu ya swala la kifedha?
Mm. Mm.
Lakini hilo pia lina address swala lingine la morals na
Yes. Mm.
na
respect.
Mm.
respect, yes.
Kwamba wanawake wamelelewa vipi kwamba wao wanajali hela tu kiuchumi uchumi.
Mm. Mm. Mm.
Kwani hawawezi kufanya kazi au wakasoma au wakajiajiri wakawa kama wanawake wengine ambao wanaweza kufanya kazi?
Mm. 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 Exactly.
Wanaweza.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ina lead kwenye, ina kama domino effect kwamba watoto wanavyolelewa tangu wadogo ni jinsi gani wanaangalia material things, hela versus life na education au kukua, alafu wanavyoingia relationship for wrong reasons.
Mm. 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 Mm.
Alafu then inafikia kipindi kwamba huyu mwanaume na kitu fulani, lazima nimpate. Hajaishi kama wanawake 9 au 100.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Yeah.
Mm.
kwa hiyo yani ni kitu ambacho zina link,
Kwa hiyo okay, yule anasababisha yule acheat.
Mm.
Okay.
ina link nyingi ambazo wanawake nafikiri pia wanakubali kwa sababu jamaa anaweza kununulia gari, analipia rent.
Yeah.
Yeah.
Mimi nitamwacha vipi huyu?
Mm.
Ndio anajua hichi kitu kibaya, lakini nitamwacha vipi?
Kwa hiyo situation kama hiyo inatokea tangu kwenye ukuaji. Ndio una morals gani enough,
Yeah, hiyo ni sahihi.
Mm. Mm.
umeona, kwa kurespect sema jamani, inabidi mimi nifanye kazi, kwa sababu mfano labda wadada wanaojiuza wa mtaani anapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Yeah. Mm.
200,000, 300,000. Ina maana kwa mfano, just mfano, ina maana asingeweza kusoma akapata kazi ambayo inampa hela hiyo hiyo,
Per month. Okay. Inaweza kumpa hela hiyo au
Anaweza
umeona, ya
more than.
kujishughulisha.
kujishughulisha.
Yes.
Kwa hiyo yani ina address, ina lead kwenye vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingine tunavi address na viongelea hapa, lakini tunatakiwa tuanze chini kwenye uzazi na ukuzi.
Mm. Ukuzi.
Yeah.
Tunawalea vipi hawa dada wasichana wawe na different type of motivations.
Au kufikiria.
Umeona, motivations zao zisiwe materialistic. Sawa, wengi watakwepa, lakini at least kupunguza ile. Kama tumezungumzia matatizo ya watoto wa chuo sasa hivi, sijui
Mm.
Mm.
vioni, wanataka smartphone, wanataka
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
nini, lazima watoke na waume za watu, kwa
Macho matatu, unamuona
Yeah.
sababu au vijana waliokuwa nao chuo hawezi kununua.
shoga yako ana macho matatu, umeipataje? Mume wa mtu.
Ha.
Tena
Umeona?
Eh.
hiyo imeenda unikumbusha kuhusu wa chuo. Imeenda mbali zaidi. Sasa hivi achia waume za watu. Kwa sababu cheating to men sio only kwa married men tu.
Yeah.
Huko chuoni mtu anajua kabisa mimi tunakaa dom moja na dada hapa na tunasoma wote, lakini as long as bwanake ana pesa mimi niko tayari. Yaani yule bwana akinirubuni mimi niko tayari kucheat na bwana wa rafiki yangu. No matter, sio kwamba hata ameoa, lakini kwamba hiyo kucheat na mabwana
Ah.
Haijalishi, yeah.
Yani
yani kwamba sasa hizo ni
Mme bwana.
Lakini hiyo mbona sio chuoni?
cheo.
Hiyo tu tumekaa hivi hapa washikaji marafiki.
Ni kawaida sasa hivi.
Ni kawaida. Yaani mwanamke kutoka na shemeji yake
kabisa.
Mm.
Kwa lakini sasa
Hamna tena ule uoga.
au mwanaume kutoka
Mm.
lakini tumeona sasa kwamba hawa wanawake ni huwa wanatongozwa.
na shemeji yake.
Ina maana kwamba wanaume sasa hivi wameona kama sisi ni vitu vya kawaida sana.
Mm.
Yaani mwanamke kumtongoza na kumkubalia hata kama ni warafiki, ni shemeji yake, au ni sisi wenyewe hatujajijua
Yeah.
Yeah,
Na ndio maana mimi
thamani zetu sisi wanawake.
tumejirahisisha.
nikarudisha ile point mwanzo nikasema hii issue ni wanawake wenyewe.
Mm.
Sababu mfano tumekaa hapa au unajua na watu. Nikaenda nikamtongoza, mimi ni mke wangu, nikamtongoza mtu mwingine. Wewe ukikataa au ukaniwashia moto,
Yeah.
Mm.
wanawake wote wakifanya hivyo,
Hutorudia.
Mm.
ina maana tabia haiwezi kuendelea. Lakini wanawake wenyewe wanakubali.
Yes, it's very true. Yes.
Kwa hiyo wanaume wanaona poa, utaleta marafiki zako wote nitawatongoza wote, nitalala
Mm. Mm.
Na anafanikiwa.
nao. Umeona?
Yeah.
Mm.
Of course.
Na malezi ya sasa hivi ndio
Kwa tatizo ni sisi.
Kwa hiyo sisi ndio tunachangia
Yeah,
Kwa asilimia
wanawake,
100%.
Kubwa ni
asilimia
kubwa, kwa
wanawake.
kubwa.
Mm.
asilimia kubwa.
Kwa sababu sisi ndo sijui labda siku hizi wanasema, nasikia wengine wanasema hata kuna wanawake ambao wanawafuata wanaume, lakini ni kwa kiasi kidogo.
Yani sio.
Kiasi kidogo, yes.
Nature ilivyoumbwa sisi mara nyingi sisi ndo tunafuata.
ndio tunafatwa.
Mm.
Mimi najua kabisa kwamba huyu ni mume wake Joyce, lakini yani napiga moyo konde, sio napiga moyo konde tena, anasema yani ndo nilikuwa namtamani siku nyingi.
Yes. Kwanza hata siogopi. Alhamdulillah. Mm.
Hey.
Bora kaja leo.
Mm.
Na
Kaletwa na Mungu.
Na
Ulisema juzi.
Yeah, kaletwa kashushwa yani.
baba
Alisema juzi huyo hapa. Kashushwa.
Kashushwa.
Ninachosikitika zaidi hata hao ambao wana maadili, unasema amekuzwa sio kwenye maadili, amekuwa nini, lakini anakuta siku hizi mimi kuna mistari mingine ya Biblia ndo siku hizi naiona tena ndo inashikilia tabia za tabia mbaya, kwamba hata kwenye Biblia imeandika wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa
Eh. Wanawake wengi.
watu wanahalalisha
wengi, kwa sababu
Wanahalalisha ujinga, yeah.
ujinga wao kwa mistari ya Biblia.
kwamba wewe hujaona hata kwenye Biblia
Yeah.
Mm.
Mm.
imesema sijui mwanaume mmoja atakimbiliwa na wanawake 7. Huu ndio kipindi kimefika.
Watu wanatafsiri vibaya.
Nani?
Yeah, uliona ndo kujihalalishia vitu ambavyo si sahihi.
Sasa kukimbiliwa sio manake ulale nao. Kukimbiliwa sio manake ulale nao.
Mm.
No, sasa ndio hivyo kwamba sasa hivi watu wame abuse mpaka maandiko kwa ajili
Sio.
Yeah.
ya kujustify tabia zao
Anakuambia
Tabia zao, eh.
hizo za kucheat.
Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake wangapi?
Wanawake eh.
Yaani mtu anataka kuhalalisha
Mm.
Yes.
tabia zake.
Yaani ni tofauti kabisa.
Yeah, wanatumia maandiko kweli.
Lakini tumekubaliana kwamba wanawake ndio wanachangia sana
Kwa kweli wanawake ndio
Yes, yeah.
Yeah.
wanachangia
majority kwa ajili ya
Yaani sio
sana.
kutokana na
Eh.
wanawake tunachangia.
makuzi yao, malezi yao,
Mm.
Tunachangia.
na kutokana na malezi yao, na sasa hivi kila mtu pochi.
Tunachangia sana.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo imechangia sana.
Alafu sasa na tabia nyingine na sisi wanawake pia. Ndio hiyo nilikuwa nasema unaweza ukasema unamchunguza mtu. Bwana mwanamke akiwa anataka ndoa anajua kupretend vizuri. Yaani wewe utasema yani kama ni ukitaka mwanamke nini?
I told you, I told you. Kuhusu pretending. Yaani mtu anaweza akapretend akiamua.
Ukimtaka prayer warrior anasali mpaka saa 9 anaamka, utampata.
Eh.
Kwenye uchumba utampata.
Eh, utampata.
Magori ya maana.
Akishaingia ndani amesha saini baba.
Yes. Mm.
Ndio utamjua.
Ndio unaona the true color of her.
Ana pretend mpaka mwaka mzima.
Hata miaka 10 mradi aingie umuoe.
Even miaka mingapi? Eh. Yaani kwa sababu yeye anakuwa ana kitu chake.
Ana lengo.
Aisee.
Yaani mpaka reach kwenye ile goal yake.
Sijui. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu pia yani sijui nisemeje, ni kumwomba Mungu, lakini sasa why sasa hivi imekuwa ni kawaida.
Eh. Sema kwamba unamwangalia tabia.
Heshima
Very normal. Ya hiyo ndo, na sisi ndo hapo kwamba kwa nini imekuwa ni kawaida.
Kwa sababu tupo tu hatuna thamani sisi
Yani na wewe pia
Na thamani yetu
kama wanawake.
akija
Na
imeshuka sana. Yes.
unasamehe, akija tena unasamehe, akija unasamehe, unasamehe.
thamani mwanaume hawezi kupa. Wanaume wachache wata notice hivyo afu wakupe respect.
Eti mimi sisamehe hata mara moja.
Nyinyi ndio mnatakiwa mdemand
Eh?
Sisamehe.
respect.
Eh, sasa hivi samehe hata mara moja.
Kama
No, ni si mimi nime divorce. Ni sisamehe. Ukinichiti tumeachana.
Wanawake Live Chat. It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat, Wanawake Live Chat. It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat,